Nikwambie, mimi wakati nilikuwa naendanga church, nilikuwa niko hivi straight to church. Wakati mimi sasa, mimi na malaika tulikuwa tuna communicate direct. Mpaka nikachaguliwa choir master.
Sasa ukachagua kwa master.
Eh, tuko kufa Mungu Mahamadun. Alafu nikakuja nikabadilisha sasa, mimi nilikuwa nawaimbia folk song. Nawaletea hii inaitwa Wuotho gi Yesu e machunya gombo kidogo kidogo. Dem fulani hapa akafanya nikafukuzwa church, lakini bado napendanga story na church. But babe, nikuulize, mbona mimi uliamua tu kunichagua tu katikati ya wanaume mpaka ukasema sasa huu boy ndo nataka kuwa na yeye, ukasema sasa huu boy ndo nataka kusettle na yeye, eh? Na venye wanaume wako huku wengi maanda saa mkona tu ni mimi tu ndo nichague. Hmm? Wanaume magym na mimi siendangi gym, lakini ulinichagua na hiyo urembo yote.
Ndio maana nilikuchagua.
Sijui ndio maana hiyo kitu ishanisumbuanga. Nasema hey.
Okay, kenye fanya kukuchagua. Ushajiangalia tu vizuri kwa kioo.
Eh, nishajiangalia.
Na kwanza naona venye mapua yako uko na hivi makubwa hii mapua venye kwa hivi shape ya mapua hivi. Eh, mapua unique. Ungeangalia wanaume wengine wananga mapua kama hii. Alafu kuja kwa kichwa, kichwa na ulipatwa kama ile basi haina coach. Ay, my friend nafanyanga tu nikuchague mbaya juu sitakangi vita. So unaona kifanya kuchagua bado sitakangi vita. Sasa ningechagua sura hizo handsome handsome, hizi ningekuwa na fighting na mademo asubuhi mchana asubuhi mchana. Wewe ushaona kama hata niko na stress na wewe. Hata nitoka hata nikuache katikati ya mademu 20, najua utarudi tu kwangu bado. Juu hata wao 20 nafanya nakutaka hata mmoja.
So in short unajaribu kusema
Sijajaribu kusema, mimi imagine nimesema.
niko na mapua yangu tu.
Mapua bado mapua yako ni personal. Mapua yako ni personal. Nini hata mtu kama uko nini ako mbali na wewe uko hapa hivi uko maybe uko, mtu ako na kura kuna Naivasha. Akizoom mtu vizuri inaonekana clear kabisa. Hujaiona.
Unasimama hapa ndakuona.
My nose nose, my buju buju.
Simama hapa ndakuona. Simama hapa.
Ah, sasa bibi una jam juu ya kitu. Si nimekwambia ukweli.